Kwa nini ulikata tamaa?
Nilikata tamaa kwa sababu kwanza nilikuwa mzima, sawa, alafu ghafla ndo nimepata matatizo. Lakini baada ya matatizo nikaambiwa ukinywa dawa vizuri, sijui nini na nini. Nikawaza ile dawa ya kila siku, the whole of my life, itakuwaje? Ehe. Basi nikajitahidi kwa sababu ndo nilikuwa na mimba, nikanywa zile dawa. Lakini baada ya kupata operation ya huyu, kila nikinywa ile dawa natapika, afu nakuwa na hali mbaya. Nikaachana na vile ile dawa.
Ulikuwa unachukulia wapi ARV?
Nilikuwa jeshini kule inaitwa Madafu. Kadino Rugambwa. Kuna hospitali moja ya wanajeshi inaitwa Madafu huko.
Uliwahi kurudi ukawaambia mi kila ninapokula dawa natapika?
Nilienda, lakini of course waliniambia insist, wewe endelea, endelea.
Sasa unaendeleaje wakati kila ukila unatapika?
Ndio hivyo. Nikaamua kuacha.
Kwa sababu ya kuacha ni kwa sababu ya kutapika kila wakati.
Yaani nilikuwa nikinywa ile dawa napata hali mbaya. Kwanza nilikuwa silali. Yaani sijui nikwambie, nikilala yaani kama vile sijui nipo kwenye nini kaburini, you know? Alafu nakuwa yani nimechoka. Yaani nina hali mbaya kuliko hata nikiacha zile dawa. Alafu nilikuwa yani naumwaumwa sana. Lakini huku kumbuka nakunywa dawa. Hiyo nilipewa baada ya mimba ikawa miezi 4. Ehe, ndo nilianza kupewa hiyo dawa. Kwa nikaendelea kunywa, lakini huku pia nikiripoti malalamiko, nikiripoti zile effects ninazopata, nikiuliza nafanyaje, wananisaidiaje, lakini walikuwa wanani encourage kwamba wewe endelea tu kunywa hivyo hivyo, endelea tu kunywa hivyo hivyo. Hadi nikawa naenda kwa madaktari rasmi kule, wakani encourage, wakaniambia wewe endelea tu hivyo hivyo, kwa sababu hili tayari ni tatizo, utafanyaje? Nikasema sawa. Lakini sasa nilipomaliza kujifungua, huyu akawa hanyonyi tena. Nikaona yani ninaumwa, lakini ninakunywa dawa. No, nikajiuliza what is the reason behind taking the medication? If I'm getting sick every day and at the same time I'm taking the medication, sijaona nani logic behind that. Yes. But this one here, this one, I have taken it only to say roughly 3 weeks. Sawa? I had very, nilikuwa naumia. Naumia, ilifika hatua hata kunyanyuka hivi ni kama mzee.
Kunyanyuka kwenye kiti.
Yes. Kwa sababu ikifika ofisini ilibidi nikae hivi. Hivi. Yaani sipendi kurupushani hivi. Alafu nilikuwa na maumivu ya hapa. Kila nikienda kupima hawanipi majibu sahihi. Kwa lakini maumivu ya hapa yamepungua. Sometimes nasikia yani kitu kama chacha like here. Anasikia chacha. Ehe. Lakini after taking the KMT unasikia yani the whole body is reacting. Yes. Ko sitaki niseme sana, lakini ninashukuru, I'm happy na naamini nitapona kwa ninavyojiona. Yes.
Ukitizama Au ukifanya tathmini ya ulipotoka na ukitizama tathmini ya kwa mujibu wa kauli yako unasema ulitumia dawa kimakosa alafu ukatumia vizuri. Ukichukua ulitumia dawa kimakosa na ukatumia dawa vizuri, picha gani unaipata ya mwenendo wa mwili wako, au ni asilimia ngapi unaona zimepata majibu, asilimia ngapi hazijapata majibu?
Unajua nilivyokuja, tuseme nilikuwa nina hali mbaya. Sawa? Actually nilikuwa hata nguvu zile najisukuma. Ehe. Zile wiki mbili za kwanza ambao nilikuwa sikuwa natumia vizuri kama leaflet inavyoelekeza, kwa sababu leaflet inasema one teaspoonful of Kemiti in the morning and in the evening. Kwa mimi nilifikiri labda ninachemsha one teaspoonful, alafu ile dawa ambayo nimeshachemsha ndo nagawanisha, ambao part of it asubuhi alafu part of it jioni. Lakini baadaye nikasoma tena. Pia nilivyokuja hapa nikaenda kwa dada nikamwelewesha, nikamwambia hebu nieleweshe zaidi ya nilivyoelewa. Ndo akaniambia pia. Ndo nikarudi, ndo hizi wiki mbili sasa za mwisho. Wow, naendelea sio vibaya. Kwa sababu nilivyokuja nilikuwa nimeanza kupata vidonda. Ilikuwa hata kula imeanza kuwa matatizo. Lakini sasa hivi nahisi unaniona.
Umeng'aa kidogo.
Yes.
Okay. Umetoa maelezo mengi lakini swali langu hujanijibu. Swali langu ni hivi. Asilimia ngapi zimepata mafanikio? Asilimia ngapi hazijapata mafanikio?
Okay, tukisema maybe 100. Si ndio? Tuseme probably 60.
6.
Yes.
Okay, kwa matumizi ya 2 weeks.
Yes.
Aha. Sawa. Sasa kwa upande wa kipimo tuko wiki.
Ndio.
Au nasari kwa lugha nyingine. Tuko nasari. Sasa nitafute ndani ya hii wiki inayoanza kesho Jumatatu. Tunaweza kama nitafanikiwa, tunaweza tuka flash tukapata real negative pure. Kwa hiyo kati ya Alhamisi au Friday call me.
Okay, sawa.
Tutajua nini tunaweza tukapata negative ili ukaondokana na gharama ya kununua dawa nyingine. Ukawa unakunywa hiyo leo utachukua leo utakuwa unakunywa mara moja.
Sawa.
Lakini cheki katika hizo siku mbili, Alhamisi au Ijumaa.
Kwa hapo bado imesoma positive.
Yes, very positive, lakini nasari positive. Kwa sababu positive ziko aina tatu. Kuna nasari, kuna medium, kuna strong. Sasa hii ni nasari.
Okay.
Ni sawa sawa ndio umeanza kupata maambukizi. Kwa hiyo imeshuka. Kwa hiyo unaonipa hayo maelezo ya kuwa kuna asilimia 60 ya mafanikio.
Yes.
Ukilinganisha na kipimo same same.
Okay.
Kwa hiyo tumego kwa asilimia nzuri sana. Kwa hiyo na tumetumia dakika 9. Tukiendelea mpaka dakika 15, maana yake mstari utakuwa weak sana. Utakuwa weak kwa sababu kipimo kina dakika 10, 15, huruhusiwi zaidi ya 20 kukizungumzia.
Sawa.
Mwisho 15, 20 mwisho.
15.
Kwa hapa tulipofika, mimi nasema bila hofu nimefanya kazi nzuri.
Hata mimi dokta naamini nitapona. Naamini nitakuwa negative kwa jinsi nilivyokuwa. Na hapa nilivyo sasa hivi nina sababu zote za kusema I'll be okay.
No, sawa. Basi katumie dawa kwa umakini. Alafu na mimi.